Yes.
Hebu nipige kwanza bunduki tatu.
Eh bwana, wataweza kweli au wapi kushindana nasi au wapi? Hivi najiuliza ndugu yangu, hivi Chabwede alikuwepo ndani mle?
Bado alikuwa.
Maana kwenye mchezo huu wa leo mnamo tarehe 27 mtu ambaye alikuwa anapigiwa chapuo ni Chabwedo. Lakini mimi nashangaa nilipofika majukwani hamna cha Chabwedo, alikuwa mdebwedo tu mbele ya wanaume, mbele ya Eh bwana, unaambiwa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wameshalala yebo, afu tuwaambie kila mmoja ashinde mechi zake.
Nataka unipige risasi moja kila mmoja.
Kila mmoja ashinde mechi zake, tutaona mbele ya safari nani Young, nani bingwa, nani kabeba mimba, nani kabeba kombe kapa.
Kwamba
Nimekwambia mtoto wa Mudi atashindana lakini hataweza. Eh bwana, msimu huu Yanga bingwa, alafu watoto wa Mudi, alafu kwenye kiatu cha Golden River bwana, Allan Okello mimi namuona ni master kweli.
Allan Okello Starboy.
Yeah, mwite Haaland.
Goli tatu. Wananchi.
Mwite Haaland kwa sababu mpaka sasa hivi ninaposema ni kwa sababu Allan Okello, kwa sababu nampigia, kwa nini nampigia uchapuo? Kwa sababu mpaka sasa hivi amekuja dirisha dogo, mpaka sasa hivi amemshamkuta Faisal Kasolo leo kasogolo hili goli hili moja. Mpaka sasa hivi Faisal ana goli 15, huyu Allan Okello ana goli 14. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba hii man to man kwamba ni ya kiume kweli kweli. Eh bwana, leo Allan Okello kamnunulia mtu kibajaji kipya. Sikashinda goli tatu zote na kibajaji kina magurudumu matatu. Kwa hiyo ina maana Allan Okello ni master kweli kweli. Leo kanunua kibajaji kipya kamkabidhi mtu hapa. TRA tulimwambia kwamba kwenye mechi ambayo tuliocheza Arusha nitakuja kukuuliza ulipataje sare kule. Eh bwana, leo hakuna cha TRA wa kusanya mapato, nimempa ngumi moja zinaitwa hapa kati lazima kae. Eh bwana, mpaka sasa hivi kidume hiki hapa. Sasa tunasema kwenye mechi ya siku ya Jumanne tunaomba kila mmoja ashinde mechi zake, alafu tuone nani bingwa. Watoto wa Mudi wamejikakamua kakamua, amempa pesa yule nani yule? Je, nani wale Singida? Tunasema sasa kwenye mechi ya mwisho ampe pesa simpe pesa huyu atakayekuja kucheza naye hapa KMC Mwenge. Nani wa KMC hawa ambao ameshaporomoka kwenye daraja? Tunasema kila mmoja ashinde mechi zake bana, lakini mimi na uhakika kabisa 2025 26 Yanga bingwa. Mpaka sasa hivi Yanga bingwa.
Kwa una uhakika kabisa?
Nina uhakika 100% kwa sababu mpaka sasa hivi namzidi pointi 2. Katika pointi 2 yakabakiza mchezo mmoja, mimi nibakiza mchezo mmoja. Sasa JKT Tanzania unafikiri anakwendaje kutoka pale Meja Samuel?
Timu inakwenda kucheza Meja Jenerali
Ewa, kumbukumbu zangu. Mechi ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara JKT Tanzania hapa kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square hapa KMC Mwenge. Mechi ya kwanza kwenye ligi kuu alikula mkono yani 5. Tulipokwenda kwenye nusu finali ya FA nilimpa mnani boda boda kule yani 2-0 kule. Unaona bana. Sasa nikiangalia takwimu zinanibeba mimi. Sasa tunakwenda pale pale Mbweni. Mechi ya kutangaza ubingwa hiyo. Na nimeshaongea na TFF waje na kombe kabisa.
na pale kuna jumba lenu.
Nimekwambia ile jumba la maajabu tunaenda kuingia tena. Swali tupigaga milioni 30. Naomba andae milioni 100 sio milioni 30 tena.
Kwa mambo tayari kulipa. Hiyo jeuri mnatoa wapi nyinyi wananchi?
Nimekwambia sisi kama mashabiki, mashabiki wa Yanga na hela kaka.
Nimemwona tajiri.
Kwanza tuna wanachama. Kwanza umeziona hizi kombo walizokoza nayo leo GSM. Zimekuja ngapi hapa? Zilikuja 8 na gari zote zimesimama mjini. Kwa kwenye mechi ya tarehe wana gari ile Mangungu na gari ile Toyota ile inasukumwa.
Upande wa pili mbona wanayo? Yapo.
Wa Toyota inasukumwaga kila siku tunalionaga hata likienda uwanja Taifa bali inasukumwa. Baada ya kuzimwa linasukumwa na watu bale. Baba mimi na watu ambao wapo makini kama kina engineer leo wamekuja na GSM yani kwa mfano. Wamekuja na gari kama 7 hapa zote zimeenda mjini. Sasa kwenye mechi ya tarehe 30 siku ya Jumanne kuhitimisha ligi kuu Tanzania bara, hii convoy walioifanya leo GSM sio siku ya Jumanne waje na gari kama 100 hivi, kwa sababu ilikuwa ni itakuwa ni usiku. Tukikabidhiwa kombe tunaliacha pale pale jeshini. Siku ya Jumatano nawapa waandishi wa habari mwaliko. Siku ya Jumatano kwenda kufanya parade. Eh bwana, andaa mdomo. Kuna ng'ombe 100 anadondoshwa pale.
Kwamba supu tena.
Supu tena kaka hiyo kaka.
Bana sasa hivi hamna ubunifu wote au supu ile ile?
Niwaambie waandishi wa habari Tanzania bara, nikiwa kama mimi ndio rais wa keke yote Tanzania, siku ya Jumatano kwenda kufanya parade wamedondoka 100, wanadondoka ng'ombe 100 pale. Asubuhi tutapiga pale supu, maini, bandama, figo na ulimi. Baada ya hapo kupiga supu tunafanya parade, na parade hilo kwa taarifa niliyokuwa nazo itaanzia Mbweni itaenda kwanza mpaka Chalinze. Ikitoka Chalinze kule itaenda mpaka Morogoro. Maana ubingwa mwaka huu ulikuwa moto kaka. TFF walikuwa hataki kutangaza ubingwa, watoto mmoja wakatangaza ubingwa, hata watu baka wakatangaza ubingwa mara 5 mfululizo, lakini hatimaye wanakuambia njia ngumu, wazungu wanapenda kuita the hard way. Yanga ametangaza umomo, baba Yanga bingwa.
Bwana, wapo mashabiki wa Yanga ambao wao wanasema katika mechi ya mwisho wapo tayari kwa lolote, kwa maana kama itahitajika kafara wao wako tayari.
Kwa hiyo
Vipi kwa upande wako?
Mimi mwenyewe nikiwa kama rais wa keke Tanzania, unaona na vibuyu kama hivi, nishampigia babu kutoka Iringa pale Kalenga alikoongua shoko lobaki mpini kwenye mechi ya mwisho. Mimi najua kwenye mechi ya mwisho ndio itakuwa ngumu, kwa sababu mtoto Mudi akishinda kwa anatuzidi pointi ngapi? Pointi moja. Kwa mfano mtoto Mudi ameshinda, sisi tumefungwa na JKT. Mtoto Mudi anakuwa anazidi Pointi moja. Sasa niwaambie mashabiki wa Yanga, mwenye mizimu, mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu, mwenye kumwomba shetani, amuombe ili mradi mechi ya mwisho.
Mpaka shetani baba.
Kila mmoja ashinde mechi zake. Mimi mwenyewe kupitia rais wa keke wa Tanzania naiomba mizimu ya Iringa na Mwentigunga kule ilikoungua shoko kabaki mpini pale Kalenga. Naomba mechi yetu tushinde, afu mtoto Mudi naye mwenyewe ashinde kule. Mimi najua mtoto wa Mudi siku anakuja kupiga bomu mochwari. Maana je nani hawa? Anakuja kucheza na KMC. KMC kwenye ukitazama hata kwenye msimamo wa ligi, baba haombi hata maji ya kunywa baba. Yaani mtu anajikatia tamaa kwamba aombe hata maji ya kunywa, hata ubaba, hata nani ugali mwepesi anashindwa kunywa, hata uji mwepesi anashindwa kunywa. Kwa hiyo kwenye mechi ya mwisho tuseme kila mmoja ashinde zake, afu tunaona nani kabeba mimba, nani kabeba kombe. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga walivyojitokeza leo KMC Mwenge, naomba siku ya Jumanne wajitokeza hivyo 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 pale Mbweni. Hiyo mechi kwenda kutangaza Agwila afe mwino, lazima nani JKT Tanzania.
Hapo umesemaje?
Abwile afe munu afe, ya unaambiwa afe munu afe mangati. Hiyo mechi lazima tushinde, kwa sababu mechi ya mwisho inakwenda kuamua nani bingwa, nani anakwenda kushiriki mechi ya kimataifa kwa tiketi yake, au nani anayekwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa tiketi ya kutegemea mwenzie. Eh bwana, huwezi kwenda kushiriki mechi za kimataifa ukitegemea mshumaa wa mwanaume mwenzio, ni kitu ambacho kiwezekani kaka. Kwa hiyo niombe wana Yanga walivyojitokeza leo, naomba hata siku ya Jumanne pale Mbweni ajitokeze hivyo hivyo. Alafu uzuri safari unakabidhiwa kombe jeshini kule kaka. Mara ya kwanza Yanga anakwenda kuvunja historia. Mafataki tunapiga ndani ya kambi za jeshi. Wao ogopi. Alafu kwenye mechi ile ya nusu finali ya kwenye finali ya FA. So wameisusia kule Gombani kule. Hiyo ngoma tunafanya kama mashabiki wa Yanga, tunafanya convoy baharini. Tunakwenda kwa washabiki wa Azam FC kawafunga madishi. Hiyo mechi mtoto Mudi anapasuka hiyo kaka. Hii ya leo ligi kuu Tanzania bara Yanga bingwa kaka. Huwezi kuchukua kombe na wavunja kuni kama akina Chama kaka. Hii ya leo imeisha. Chabwedo nani baba? Chabwedo alikuwa anazunguka na kaptula. Unaambiwa dakika 60 ulimi huu ulimi ndala sio dakika 50 huyo kaomba sababu katolewa nje. Leo kakutana na wanaume, kakutana na kurungwa sisi hao sisi hao.
Stefano Azizi.
Eh bwana, waambie Yanga bingwa bwana, msimu ujao Aziz Ki tupo naye nyumbani.
Bwana umemwona
Hii msimu ujao Aziz Ki anarudi nyumbani. Eh bwana, msimu ujao ugali wa moto mboga ya moto. Eh bwana, mpiga blockbuster one Mize Long Rangers eh bwana, tarehe msimu ujao 2026 27. Eh bwana, Aziz Ki tupo naye hapa hapa Dar es Salaam kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Eh bwana, lazima akae. Mtoto wa Mudi namuuliza hapo vipi Yanga bingwa, hapo vipi Yanga bingwa, hapo vipi Yanga bingwa.
Bwana, ni kama tafsiri yake matokeo ya leo na uishi ambacho unaniambia ni kwamba ubingwa tayari nyie.
Mtoto wa Mudi mwenyewe ukimuuliza mpaka sasa hivi hapo vipi, lazima aitikie naam, hapa Yanga bingwa. Hapo vipi Yanga bingwa, hapo vipi, hapo Yanga bingwa. Eh bwana, Yanga bingwa. Ukimwona mtu yoyote bwana anabisha mpaka sasa hivi, huyo mpaka darasani alikuwa mbishi. Eh bwana, Yanga bingwa mpaka sasa hivi.
Bwana, shukrani.
Niwaambie mashabiki wa Yanga wote wavae jezi ya Yanga, Yanga bingwa. Yanga hapo vipi?